Furahi wewe, nitafurahi mimi.
Tutaimba kwa shangwe, tutasifu pamoja.
Tutaimba kwa shangwe, tutasifu pamoja.
Utafurahi wewe, nitafurahi mimi.
Utafurahi wewe, nitafurahi mimi.
Tutaimba kwa shangwe, tutasifu pamoja.
Tutaimba kwa shangwe, tutasifu pamoja.
Maserafi na makerubi huko juu mbinguni wanamsifu Mwenyezi Mungu wakisema, mtakatifu, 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 pasipokuwa na mwisho. Hiki ni kipindi cha Maserafi, kipindi kinachokuletea nyimbo za zamani sana, mtazamaji wangu, zilizoimbwa na waimbaji wa zamani za kale. Pia katika kipindi hiki nitakuwa na sehemu ya pili ambapo nitakuletea nyimbo mpya za sasa zikiimbwa na waimbaji wa kizazi cha leo. Ninaamini utabarikiwa sana katika Jumapili hii ya leo. Kwanza mtazamaji wangu, ninakushukuru sana kwa kunitumia ujumbe mwingi nchini Tanzania mpaka ng'ambo ya Tanzania kule Kenya na Uganda. Asanteni kwa kunitumia ujumbe kwamba mnabarikiwa na kipindi cha Maserafi. Nyimbo za zamani zinawakumbusha mbali sana mlipokuwa shuleni, mlipokuwa vyuo vikuu kule, mlipokuwa kazini, wengine sasa mshastaafu. Ukiangalia uliposema unakumbuka mambo ya zamani kabisa. Na mimi basi niko hapa mtazamaji wangu, uniombee nisimame hapa niwe nakuletea kipindi hiki cha Maserafi ili uweze kubarikiwa. Nasema asante sana kwa kunitumia ujumbe, naendelea kunitumia ujumbe ukinishauri kwa chochote kile. Hata kama uko wewe ni mwimbaji ama ni kwaya, nialikeni tuje tufanye uinjilishaji na zile nyimbo za zamani, si ndio? Jina langu naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa nashirikiana kwa karibu na mpiga picha Humphrey Samuel. Naanzia kule mkoani Singida. Singida pale kuna waimbaji wanaojulikana kwa jina, hii ni kwaya ya Msifuni Emanueli. Kwa hii mtazamaji wangu ni ya zamani sana, ilianzishwa ule mwaka 1972. Mpaka leo hii waimbaji hao wapo pale Singida wakilisifu jina la Mwenyezi Mungu. Na leo watakuja na ule wimbo wanasema, msifuni Bwana, utauona umbo hivi punde. Kutoka Singida nipo jijini Dar es Salaam. Waimbaji wanaojulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Petro kutoka parokia Oysterbay. Miaka 24 iliyopita walirekodi wimbo unaojulikana kwa jina la Fadhili za Bwana. Mpiga kinanda wao anajulikana kwa jina la David Mkomagu. Hivi sasa ni marehemu, yuko mbinguni akilisifu jina la Yesu. Utauona wimbo mzuri sana wa Fadhili za Bwana. Jijini Mwanza, Mwangaroka, Mwamishagamo la Mwanza. Mwanza kuna waimbaji wengi sana. Leo Jumapili ya leo nimekuchagulia Mwanza Town Choir iliyoanzishwa ule mwaka 1959. Na wimbo huo mtazamaji wangu umeanza kuimbwa kipindi cha mwaka 1959, unaitwa Milima na Mabonde.
Leo mimi ni mwana Mwanza Town Choir. Tukaunda Mwanza Town Choir mwisho mwisho wa mwaka 58. Kuiunda Mwanza Town Choir kuunganisha kwaya tatu: kwaya ya Butimba AIC, Mabatini AIC na Makongoro AIC. Na tukasema tuiteje, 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 tuikaa kwa muda karefu, mwisho tukapatana tuiite Mwanza Town Choir. Tukaunda mwisho mwisho wa mwaka 58. Kwaya zote za madhehebu yote hapa nchini Tanzania ni watoto wa Mwanza Town Choir. Ilikuwa ikialikwa Kenya siku zote. Hivi mnaowaona hivi wanaimba Kenya ni mazao ya Mwanza Town Choir. Wale wa zamani wa Kenya wanajua hayo.
Ni Bwana, msifuni Mungu. Msifuni haleluya, katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake yaliyo makuu. Msifuni kwa mvumo wa baragumu zenu. Msifuni kwa vinanda, msifuni kwa vinubi.
Kwa matari na kucheza,
Msifuni haleluya,
kwa filimbi na kwa zeze,
msifuni haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Msifuni kwa vinanda, msifuni kwa vinubi. Mwimbieni Bwana, mwimbieni Mungu. Mwimbieni Mungu wenu, kwa kuwa yeye ni muumba wetu. Matoazi yavumayo yamtukuze Mungu, ametenda mema mengi, ni Mungu wa upendo. Msifuni kwa vinanda, msifuni kwa vinubi.
kwa matari na kucheza,
Msifuni haleluya,
kwa filimbi na kwa zeze,
msifuni haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Msifuni kwa vinanda, msifuni kwa vinubi.
kwa matari na kucheza,
Msifuni haleluya,
kwa filimbi na kwa zeze,
msifuni haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Msifuni kwa vinanda, msifuni kwa vinubi.
Mwakei Kigoma. Naona watu wa Kigoma mnaitazama TBC. Kipindi ni Maserafi na mimi ni Makerubi. Kigoma kuna waimbaji wa zamani za kale wanaojulikana kwa jina la Kwaya ya Kristo Mfalme kutoka parokia Katubuka. Mnanitazama eh? Mnaitazama TBC. Watakuja na wimbo mzuri sana Ambao sitautaja jina, Katubuka. Wimbo huu ulirekodiwa miaka 24 iliyopita katika studio za TVT, hivi sasa TBC. Naelekea hadi katika mji wa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, Shimboni Shafu Moshi. Mnaitazama TBC na hiki ni kipindi cha Maserafi. Kuna kwaya kongwe sana pale mjini Moshi inayojulikana kwa jina la Mamajusi. Kwa hii mtazamaji wangu, imefanya mambo mengi sana katika ulimwengu wa kumsifu Mwenyezi Mungu. Katika Jumapili ya leo nitaweka hewani na wimbo wao mzuri sana wanaosema Sema Nami Bwana. Kutoka mkoani Kilimanjaro naelekea hadi katika jiji la Arusha, jiji la waimbaji. Mnaitazama TBC Arusha, eh? Mimi ndio Makerubi na waimbaji wanajulikana kwa jina la Kwaya Kuu Habari Njema. Watakuja, watapaa hewani na wimbo wa zamani sana kutoka ile albamu yao pendwa kabisa inayojulikana kwa jina Tutaimba Milele, lakini wimbo nitakaopeleka hewani unaitwa kwa jina Mwimbieni Bwana, wimbo mpya.
Niko tayari, sema nami. Niko tayari, sema nami. Sema nami Baba, sema nami, sema nami Baba, sema nami. Niko tayari, sema nami. Niko tayari.
Shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake Bwana kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Bwana ni Mungu mkuu juu ya miungu yote, mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milimani vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Njoni tumwimbieni Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Njoni tuabudu na kusujudu, tupige magoti mbele zake. Bwana ni Mungu mkuu juu ya miungu yote, mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milimani vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Njoni tumwimbieni Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Kwa maana Bwana ni Mungu wetu, sisi tu watu wa malisho yake. Bwana ni Mungu mkuu juu ya miungu yote, mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milimani vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya.
Maserafi, navuka mpaka wa nchi ya Tanzania naelekea hadi nchini Kenya katika jiji la Nairobi, na wakuta waimbaji kwa ulimi unatangaza unaenda kwa kasi kubwa sana, na wakuta waimbaji wanaojulikana kwa jina la SDA Makongeni kutoka pale Nairobi. Kazi nzuri sana. Mungu awabariki sana wa Kenya huko mnaoita popote pale mnapoitazama TBC. Watakuja SDA Makongeni na wimbo unaojulikana kwa jina la Hukumu. Tunaambiwa kwamba mtazamaji wangu, siku ya hukumu vitabu vyote vitafunguliwa kuhesabiwa mabaya uliyotenda na mema uliyotenda hapa duniani. Siku ya hukumu, Makongeni SDA kutoka kule Nairobi watapaa hewani kupitia TBC. Nielekea hadi katika mkoa wa Tabora. Tabora mwangaruka, Tabora mmeamka salama, mnaitazama TBC. Waimbaji ni kutoka hapo hapo Tabora, wakijulikana kutoka seminari kuu ya Kipalapala. Wale mapadri wanaoandaliwa pale wametunga wimbo wao na wakarekodi, wamependeza kabisa wao pale. Unasema Bwana amepaa kwa kelele za shangwe. Utaona wimbo huu ukiimbwa kwa utukufu mkubwa.
Amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu.
Enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu na imbeni, mwimbieni mfalme wetu na imbeni.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Tabia zangu zitanifanya niweze kurithi ufalme wa Mungu. Ole wangu mimi mwanadamu siku ya hukumu. Je, tabia zangu zitanifanya niweze kurithi ufalme wa Mungu? Ole wangu mimi mwanadamu siku ya hukumu.
Mungu siri zangu zote, vitabu vitafunuliwa mbele za Bwana Mungu, yatawekwa wazi matendo yangu mizani ya Mungu, siri zangu zote, vitabu vitafunuliwa mbele za Bwana Mungu. Hukumu yangu italetwa, jina langu je litakuwa safi kwenye kitabu cha uzima? Je, nitawepo kurithi uzima Yesu akiwa jaji mkuu? Ole wao tuache maovu, muda ni sasa. Ole wao, hukumu yangu italetwa, jina langu je litakuwa safi kwenye kitabu cha uzima? Je, nitawepo kurithi uzima Yesu akiwa jaji mkuu? Ole wao tuache maovu, muda ni sasa. Ole wao. Uongo, fitina, chuki na wivu, uzinzi, uchawi, wizi, masengenyo, mauaji, tamaa ya dhambi hayana nafasi. Uongo, fitina, chuki na wivu, uzinzi, uchawi, wizi, masengenyo, mauaji, tamaa ya dhambi hayana nafasi. Je, matendo yangu yataposoma? Je, yataonekana matendo mema? Tabia itanihukumu uzima ama kifo. Je, matendo yangu yataposoma? Je, yataonekana matendo mema? Tabia itanihukumu uzima ama kifo. Hukumu yangu italetwa, jina langu je litakuwa safi kwenye kitabu cha uzima? Je, nitawepo kurithi uzima Yesu akiwa jaji mkuu? Ole wao tuache maovu, muda ni sasa. Ole wao, hukumu yangu italetwa, jina langu je litakuwa safi kwenye kitabu cha uzima? Je, nitawepo kurithi uzima Yesu akiwa jaji mkuu? Ole wao tuache maovu, muda ni sasa. Ole wao, hukumu yangu italetwa, jina langu je litakuwa safi kwenye kitabu cha uzima? Je, nitawepo kurithi uzima Yesu akiwa jaji mkuu? Ole wao tuache maovu, muda ni sasa. Ole wao, hukumu yangu italetwa, jina langu je litakuwa safi kwenye kitabu cha uzima? Je, nitawepo kurithi uzima Yesu akiwa jaji mkuu? Ole wao tuache maovu, muda ni sasa. Ole wao, hukumu yangu italetwa, jina langu je litakuwa safi kwenye kitabu cha uzima? Je, nitawepo kurithi uzima Yesu akiwa jaji mkuu? Ole wao tuache maovu, muda ni sasa. Ole wao, hukumu yangu italetwa, jina langu je litakuwa safi kwenye kitabu cha uzima? Je, nitawepo kurithi uzima Yesu akiwa jaji mkuu? Ole wao tuache maovu, muda ni sasa. Ole wao, hukumu yangu italetwa, jina langu je litakuwa safi kwenye kitabu cha uzima? Je, nitawepo kurithi uzima Yesu akiwa jaji mkuu? Ole wao tuache maovu, muda ni sasa. Ole wao.
Hakika mtazamaji wangu wa kipindi cha Maserafi, naamini umebarikiwa sana na nyimbo nilizokuchezea hewani katika Jumapili hii ya leo ya kupendeza kabisa, tukimshangilia Mungu wetu aliyetuweka hai hadi wakati huu, tunamsifu na kumwabudu. Nakushukuru sana mtazamaji wangu kwa kunitumia ujumbe mwingi kabisa ukikipongeza kipindi hiki, ukibarikiwa na nyimbo ambazo nakupigia zile za zamani. Basi wewe nikushauri tu kwamba endelea kuniomba nyimbo unazotaka nikupigie katika kwaya mbalimbali za nchini Tanzania, hata mipaka ya nje ya Tanzania nitakupigia kila Jumapili saa 2 kamili asubuhi hadi saa 3 utakuwa unakutana mimi katika kipindi hiki cha Maserafi. Sina la ziada mtazamaji wangu, niseme tu nikutakie Jumapili njema, na Mola akiridhia tuonane tena Jumapili ijayo kunako majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Jina langu naitwa Festus Makerubi, mpiga picha wangu ni Humphrey Samuel. Tunasema asante naendelea kwa kuwa nasi katika siku zijazo. Kwaherini.